Naam, baada ya Harmonize kuwasilisha ngoma yake pamoja na AY, ngoma hiyo iliweza kuwasilishwa katika tuzo za Grammy, na kwa mara ya kwanza tunaona Harmonize naye pia tunamuona katika tuzo za Grammy, na kama atapita katika nominee katika nomination, manake akipigiwa kura basi akishinda hiyo tuzo itakuwa ni nzuri zaidi. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz naye pia amepata bahati. Kumbuka ameshirikiana na Ciara katika nyimbo ya Low. Ciara ambaye ni mwanamuziki mkubwa duniani anayesifika kutoa vibao vikali na pia ni mshindi wa Grammy. Lakini sasa kwa namna moja ama nyingine Diamond ni kama ameokota embe kwenye mnazi, ambapo tunaona ngoma yake pamoja na Ciara imekuwa submitted katika Recording Academy, ambapo tunaona katika vipengele vifuatavyo, ambapo for your Grammy consideration, Ciara CC for the best progressive R&B album. Alafu kipengele kingine ni A Sister C featuring Normani na Teyana Taylor for best R&B song and best R&B performance. Low featuring Diamond Platnumz for best music video and best African music performance. Kwa hiyo ukitazama vizuri unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ameingia katika kipengele cha best music video, yani video bora. Lakini pia best African music performance, yani performance yani ya Kiafrika zaidi, au sobana, ambapo tunaona Diamond ni kama ameingia. Sasa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond naye pia atakuwa submitted katika hizo tuzo, kwa sababu yeye pia ni mwandishi wa hiyo nyimbo, na kwa namna moja ama nyingine imepokelewa vizuri duniani na tunaona mashabiki pia wameonekana kuipokea vizuri. Ngoma hiyo imefanya vizuri sana. Sasa kutokana na Diamond pia kuonekana katika tuzo za Grammy kama ilivyo kwa Harmonize, tunaona mashabiki wamefurika kwa fujo. Mmoja kaandika Ciara naiaminia sana nyimbo, ila wabongo tumejawa na chuki na umaskini wa mawazo. Kiingereza kwamba kwa hiyo ndo nini, hakuna lazima apeleke nyimbo zake, sio kama anavyosema kimombo kaka bongo anataka Zuena ndio watafurahi. Oh Lord have mercy. Kama utae ndo linaondoka hivyo au vipi bwana? Wapi, subiri uone, Ciara ni mtu wa kwenye system. Mmoja anasema hii Mondi kashachukua, kwa sababu ukizingatia imeonekana kupokelewa vizuri sana katika mitandao, tunaona katika digital platform imefanya vizuri. Ciara naye ameonekana kuipromote vizuri ngoma hiyo. Kwa hiyo endapo akiingia katika vipengele hivyo na akaweza kuchukua tuzo, basi inaweza kuleta heshima kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Hii nyimbo itapenya. She was strategic to work with Diamond, manake alifanya mkakati zaidi kufanya kazi na Diamond. Ikimaanisha kwamba aliplani kwa muda mrefu kufanya kazi na Diamond kwa sababu anaona kabisa kwamba akiweka hii sound kwa namna moja ama nyingine anaweza akachukua hiyo tuzo. Kwa hiyo Diamond Platnumz akichukua hiyo tuzo italeta sifa kubwa sana lakini pia kwa muziki wetu na kwa namna moja ama nyingine kwa Afrika kwa ujumla. Lakini Ciara rekodi yake katika Grammy ni mbovu sana, au sio? Kwani soka hilo mzee da, mkoso wa kushindwa kwa maisha. Mmoja sema kwamba kama AY au sio? Hivi nyinyi Wasafi hamjuagi kuposti mambo yanayohusiana na nchi yetu? Mmoja anasema kwamba akichukua Ciara na sisi tumepata, na au vipi bana, kwenda ataenda lakini tuzo habebi. Nitakuwa kwanza airport kupokea. Mmoja anasema tunabeba kiukweli. Na kumbuka kuna mchambuzi mmoja alisema hii nyimbo ni mbovu, yule wa Bongo 5, akisema hii ngoma ni mbovu. Ni mbovu. Huyo ni Armando kama sikosei. Tunaona pia mwingine akaandika bila Simba isingekuwa nzuri. Diamond Platnumz na wanyanyua wasanii wa Marekani waliopotea na kusahaulika. Kumbuka Ciara ndiyo legend wa muziki. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine katika swala la kufanya kazi nzuri inaonekana ameona kufanya Diamond inaonekana kama nyota yake inang'aa sana na kumsaidia pia Ciara kuweza kuonekana tena na kushaini tena. Aya, mmoja kaandika basi wamekwisha, lakini pia sema hii inaweza kubeba.
Ndo kama inaenda hivyo. Huyu Diamond sasa hizo sifa. Ningependa kuambia kuhusu vinavyozingatiwa kwenye ugawaji wa Grammy. Vitu hivyo ni kama, akaendelea kusema Simo. Salute Chibu, tunakusubiria tena Marekani. Oh Lord, naomba uchukue hii Grammy. Mmoja akasema hii imeenda. Msichanganye na ni consideration au subana, ni consideration. Hii ngoma inachukua. Walisema ngoma mbaya au sio? Mwingine akasema anyway, akaandika katika kila kitu Diamond katika hii ngoma ametendea haki. Kwa hiyo tunaona pia kwa upande wa Ciara anazungumzaje kuhusiana na kuweza kuiconsider ngoma hii katika upande wa Grammy. Kumbuka amefanya vitu vizuri sana na ameshirikiana na wasanii wakubwa. Kwa hiyo tunaona ngoma hii ya Low inaonekana kufanyia promo sana, au vipi bana? Na promo yake sio ya nchi hii, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine our The Hollywood Report wameweza kuzungumza hivyo, au vipi bana? Ambapo ukiwafuatilia vizuri zaidi wameweza kuzungumzia kuhusiana na swala la Diamond pamoja na Ciara kuweza kusubmit hiyo ngoma. Kwa hiyo hii inaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine Diamond kutengeneza sura mpya katika muziki, na hasa Marekani ameonekana kumkubali zaidi Diamond kwa sababu sound yake imeonekana kupendwa zaidi na wazungu, na hii inasaidia pia kwa namna moja ama nyingine kuchukua tuzo, na tuzo inaweza ikachukua kwa sababu imefanya vizuri sana kuanzia promo au sobana, maandalizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kwenye upande wa Grammy bana hawataki utani kabisa. Wazungu wanapokuja kwenye strategic katika mikakati ama plan, kwa namna moja ama nyingine wanakuaga wako very serious, na inapokuja swala la mipango ni tofauti na sisi hapa. Kwa mfano ukiangalia mipango ya msanii wa Kiafrika kutoboa kimataifa inakuwa ni changamoto mpaka ashikwe mkono, lakini kwa wazungu imeonekana ni rahisi sana kwa sababu wanajua nini afanye ili aweze kutengeneza kitu kizuri na kitu ambacho kitasaidia siku zijazo. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa na mipango ya muda mrefu zaidi, lakini sasa kibongobongo tunaona mipango yao kidogo inaishia njiani na kuweza kufikia malengo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hiyo page bana wameweza kuongea hivyo kwamba The Hollywood Report, na wakazungumzia kuhusiana na kitu kama hicho. Kwa Wasafi TV pia wameweza kuposti. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.